Hello, hello, ladies and gentlemen. Again, it's me, Valmo, speaking right here in the tuning to my channel, Valmovick. Alright. So, hii video nataka nionyeshe moving average. Moving average, how to trade moving average indicator. Hii indicator ambayo nyingine huwa wanatumiwa sana watu wengi sana kutrade moving average indicator. Hata watu wa forex ndio wanaitumia sana kuliko hata indicator zingine zote. So, moving average indicator. Kwanza kabisa ngoja tuweke moving average indicator. Kuja hapo, I just search MA, I believe itakuja moving average. Param. Na huwa tunatumia mbili, mara nyingi huwa tunatumia mbili, moving average kubwa na moving average ndogo. Kwa hiyo nazimimi nitaweka mara mbili hapo. Alafu hapa nitakuja kuset. Mimi huwa mara nyingi huwa natumia moving average ya 20 20 ambayo ni hiyo. Ah, no, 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 no. Rangi huwa napenda kutumia red ya moving average 20. Alafu pia nakuja hapa nachukua nyingine hapa naweka 50. 50. Hii 50 ndio inaonyesha kwamba kwa in broader picture, inakuwa kwa trend kwa ukubwa inakuwaje. Na mara nyingi moving average inatumiwa kutrade kwa follow trend. Unapo trade kwa kutumia follow trend, unaisha kusikia "your trend is your friend." Kuna msemo huo unatumika sana kwa watu traders. Your trend is your friend. Kwa most of the time guys, ni better, it's better, it's better. It's better, it's better, it's better kwa trade kwa kutumia kwa follow trend. Ukitrade kwa follow trend, you will be very successful kuliko trade reversals. Japokuwa reversals are also awesome. Na indicator ya inayotumika sana reversals ni RSI. Kama kuna video ambayo hujaona very, kuna video imeonyesha pia RSI, unaweza kuiangalia. RSI ndio huwa ni indicator ambayo inatumika sana kutrade reversals. Ila hii kitu huwa inatumika sana kutrade following trend. So kwenye platform ya IQ Option pia unaweza ukaja kwenye indicators hapa, unachukua MA, unaweka parameter zako. Mimi huwa natumia 20. Kuna wengine huwa wanatumia 10 na ngapi na 10 na ngapi. Ila mimi huwa natumia 20, alafu huwa natumia EMA. Unaweka 20 hapo, unakuja tena hapa unaichagua tena nyingine, unabadilisha, unaweka 50, unabadilisha rangi, unaweka blue, alafu na apply. Kwa hiyo zinakuwa 20 kama hivyo. Na zoom out, then you are clear. Unaona kabisa what is going on on the market over here. So kitu cha kwanza kama hapa hivi unavyoona, kwa sababu tuna follow trend, tuna trade wa follow trend. Kwanza kabisa mpaka hapa, ngoja nitumie huko. Kwanza kabisa mpaka hapa unaona kuna hii trend hapa inaonekana. Ngoja nitumie huko ndio inaonekana. Kuna hii trend hapa inaonekana. This trend over here. You see this move? Hii move hapo unaiona, kama unaiona hii move hapo. Very good nice movement over here. Hii line ya 20 period ilikuwa inashuka chini, line ya 50 period inashuka chini. Kwa kama ungeikuta hii movement iko hivi, yani hapo unge place put bila kubisha. Kwa sababu yani zinaonekana ni very strong down, very strong down over here. Very strong down over here. Umeipata hiyo kitu? Kuna move nyingine hapa. You see this move nyingine hapa ilionekana hapa. Kwa hiyo kama hapa, yani it was a very nice amazing trade. Yani hapa ndio hichi kitu ambacho watu wa forex kama hapa akiona ana place sell hapa, anaweka stop loss lake hapa juu, anasubiria kitu kiende all the way, ana make pro and make money. Hata sisi wa binary options we do the same thing. Unakuwa unaangalia hizi movement. Usitrade kwenye hii hapa. Hii hapa you are going to lose. Hapa you are going to, kwa sababu unakuwa hujui hasa what is going on. Nzuri sana, nzuri sana usubirie price ikiwa level, ikiwa kwenye level kama mstari zote zikiwa hivi. Kama hivyo unavyoona, kama tuangalie nyingine hapa. You see this was amazing put, amazing call over. Hapa inaonekana kabisa trend ilikuwa ni juu. Inaonyesha kabisa trend ni juu. Price ikiwa upande wa huku inaonekana kabisa trend ni juu. Na kama hapo unavyoona price ipo chini kabisa ya mistari yote miwili, inaonekana trend ni ya chini. Kwa hiyo unatafuta trades za put, trades za put mwanzo mwisho.
Nikija huku niangalie hapa, hii ni market ya zamani ya wiki iliyopita. Unaona kwenye hii hapa ilikuwa up, you enter. Hii hapa inaonekana trade ilikuwa ni juu. Kwa hiyo nitafuta trade za call all the way. Sasa unaanzaje kutrade wewe? Utajuaje sasa kitu ambacho changamoto yake hapa ni kwamba wapi ndio utaingilia trade? Ni wapi utaingilia trade? Ni situation ipi ambayo unatakiwa kuingia? Situation ipi ambayo unatakiwa kuingia? Ngoja nipeleke chart kama hapa hivi. Mara nyingi ukifungua chart utakuta itakuwa kama hivi. Huwa utakuta price hii mistari miwili inakuwa ipo juu kidogo, lakini price inakuwa iko chini. Price inakuwa ipo huku, lakini mistari inakuwa iko imenyoka kama hivi. Kwanza kabisa inabidi ukute mistari imenyoka kama hivi. Pili, price itakuwa huko chini. Najua price huwa mara nyingi inakuwa huko chini, lakini mstari unaona kama price iko hapa, price hii hapa, lakini unaona mstari ipo bado iko huko juu. Price itakuwa chini, mstari itakuwa iko juu. So jinsi mimi ambavyo ninavyo trade kama hapa ndo kuna mfano mzuri sana. Kama mimi jinsi ninavyo trade na watu wengine jinsi wanavyo trade, huwa kama unaona mistari hii imeenda juu vizuri kama hivi, very nice kama hivi, na price iko huku juu. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunasubiri price ishuke chini irudi kwenye huu mstari wa 20. Kumbuka yote inaelekea juu hii. Yote uhakikisha kwamba sasa wa kwanza kabisa 50 iwe inaelekea juu na hii 20 iwe imenyooka kama hivi. Zote zinaonekana zinaelekea juu. Then unasubiri sasa hii price irudi kwenye 20. Price itakaporudi kwenye 20, that's when you enter call, sababu inaonekana ipo juu. That's when you enter call. Ukiingia hapa call, boom, unaona issue imeendelea kwenda juu. You are following the trend. 50 moving average inaonekana kwamba hii kitu kinaenda juu. 20 moving average inaonekana kitu kinaenda juu. Kwa hiyo unachosubiri wewe, kama ulikutia iko hapa, iko hapa inaenda juu, unaweza ka press call pia, you might likely win. Ila setup zile ambazo huwa tuna trade, unaisubiria kwanza price irudi kwenye 20 moving average, then you enter. Ukiingia hapo tena, boom, you're likely going to win. Kama hapa kwenye hii movement unakuta kuna movement nzuri sana kama hii hapa. Sometimes zinaweza zikawa imeshuka all the way and you are going to win. Kwa hiyo huwa tunasubiri kwanza at least irudi kwanza kwenye 20, that's when you enter. Kama hii hapa ilikuwa all the way, hii ilikuwa inashuka mwanzo mwisho. Kwa kama ilivyopanda hapa juu kidogo inakaribia karibia 20, you might likely press put and you will win. Kama hapa unaona kama hapa kuna hiki movement kilipanda juu hapa kidogo, japokuwa hii inakuwa haijaonyesha vizuri sana. But kama umeona kuna kama uelekeo wa kwenda juu, ikirudi tena hapa you might press call and then boom, you can win. Kama hapa, this is also amazing. Unaona price ilishuka chini all the way, mistari yote miwili inaonekana kabisa huyu mzigo unaenda chini, then unaisubiria ikarudi juu hapa. Ikirudi juu mitaa hii una press put all the way. Kama unge press put hapo for 1 minute or 2 minutes ingekuwa win. Kama hapa umeona imefika hapa. Hapa unge press put ya 5 minutes. Ukiwa na trade kwenye 1 minute huwa tuna trade sana trade 5 minute trades. 5 minute trades hapo ingekuwa very nice win kwa sababu trend hii 50 moving average inaonekana kabisa hii iko chini na price iko hapa na hii inaonekana ipo chini. Kwa hiyo unaisubiria price irudi kwenye 20 moving average and then you boom, you win. Very good money over there. Very good money over there. Kwa hiyo jinsi inavyo, this is how moving average wanavyofanya trading, wanavyo trade. Hii ndio strategy moja ambayo watu wengi wanatumia ku trade kwa moving average, kwa kuisubiria price irudi juu hapa, then you enter trade. Kuna wengine wana trade kwa crossover strategy, inaitwa crossover strategy. Crossover strategy ndio hiyo kwamba mtu anakuwa ana trade kwa mstari wa 20, sasa mstari mdogo. Mstari mdogo ukicross anaingia huko ulipoelekea. Kama hapa umeona ukicross anaingia huko ulipoelekea. Mstari mdogo ukicross anasubiria tu ikicross tu kama hivi anaingia. Umeona? Kuna nyingine hii strategy nyingine ambayo watu wengi wanaitumia sana, lakini changamoto yake ndio hiyo kwamba inaweza ka cross mara nyingi sana kama hapo unaona. Kama hapo unaona imecross, imecross, imekuja imecross hapa, imekuja ikasubiri tena ikaja kucross tena hapa. Maybe chances inaweza ikawa ikajicross mara mbili mara tatu na usiwin. Kama hapo umeona imecross imeenda kidogo, japo kwa hii cross hapa inaonekana ilikuwa ni win. Imecross tena hapa chini, sasa huwezi jua price inaweza hii ikicross price inakuwa ishafika huku chini, so you might likely lose. Kwa hiyo strategy nzuri sana ambayo na watu wengi wanaitumia sana kwa kutumia wakati wana trade moving average ni kufollow trend.
Mara nyingi yani iwe ni kuisubiria na kuangalia ikiwa imenyooka, yani usubiri setup ambayo imenyooka, mistari imenyooka kama hivi miwili, all two lines they are all parallel, imenyooka inaelekea juu, then unasubiri price irudi hapa chini, then you press call, you win. Unasubiria mistari hii imenyooka yote miwili, then unasubiri price irudi kwenye mstari wa 20, and then you enter trade and then you make your move. That's when you make money. Kama hapa hivi, kama hapa ilikuwa juu, imeenda juu all the way, ikarudi chini hapa, you might press a call hapo, unge press a call hapa unge lose likely. Lakini kama ingekuwa hapa tena inaonekana, unaweza kuona moving hasa hapa kuna wale watu wa price action, ndio wanaweza candlestick, anaweza kusema candlestick hapa ndio anaweza kitu kinaenda juu, anaweza ka press call tena akawin, ila kwa sababu moving average ya 50 bado inaonekana iko juu, kwa hiyo sometimes huwa inakupa nguvu, huwa mimi huwa inanipa nguvu, hata mimi ninapotrade huwa inanipa nguvu, maybe this baby is still going up. Kwa hiyo hata kama ifika hapa katikati, you enter trade and then you win. Kwa hiyo ni hiyo njia nzuri ambayo watu wanatumia sana ku trade. Kama hapo unaona hii flow, very nice amazing flow over here. Kwa hiyo kama hapa imeona hapa ilienda juu, huwa price kama tunavyojua price inaenda juu na kushuka chini. Imefika hapa imeenda juu, imefika hapa juu imeenda chini, imefika hapa juu imeenda chini. You see that? Kwa hiyo yani hizi movement zote hizi unazoziona hapa, movement zote zinazoziona hapa, ungekuwa umeingia hapa, you likely ungepata very nice win. What the heck is this now? Kitu nisha sawa jinsi kutumia. But that is how ingekuwa. Oh shit. Kwa hiyo unaangalia, unaisubiri price iende. Ikipande ikirudi juu hapa, you enter. Likely kwa sababu moving average ya 50 inakuwa imeshaonyesha juu chini na hii inaonyesha ipo chini. That means hii price inaweza ikashuka chini. Ndio kazi ya moving average. Moving average inakuonyesha trend inaelekea wapi, trend iko upande gani, umeona? Kwa hiyo that is how you move, una follow the trend, kwa sababu moving average ya 50 inaonekana chini na ya 20 inaonekana chini, so this baby is gonna go down. Kwa hiyo unachofanya wewe unaisubiria tu mstari price irudi tena hapo kidogo, ikirudi tena hapo kidogo, you enter it huko huko inapoelekea for 5 minutes, kama kwa sababu sasa hivi tupo kwenye 1 minute chart, kwa hiyo una trade for 5 minutes, 5 minutes you will win. Unasubiria tena iende juu juu kidogo tena 5 minutes you will win. Hapa imefika hapa. Na mara nyingi kama ukitaka kuenjoy zaidi unasubiria tena hii candlestick iwe red. Kama hii candlestick ikifika hapo kuna red candlestick, then you enter trade kwamba okay, now it's going down. That is how you trade. Umeona hiki ki movement hapa pia kuna ki movement kizuri hapa. Move, move, very good amazing move over here. Yani utakuta yani ikisha cross hapo unaisubiria ianze kuwa inapamba moto. Unaona kabisa okay, mistari yote miwili sasa hivi inaonekana ipo moto inaenda kwenda juu. Imenyooka kabisa hiyo inaenda juu. Kwa hiyo unaisubiria price ifike maeneo haya. Boom. Kama pamoja inarudi hapa chini imeenda juu. Imerudi hapa chini imeenda juu. You see? Kama hapa ningekuwa umeingia 5 minutes ungekuwa umewin 3 trades in a row kabisa. Ungekuwa unaingilia price ilipofika hapa chini. You win, hapa imefika chini umeingia call, you win. Hapa imefika chini umeingia call, you win. That is how you make money. That is how you use moving average. Ukiachana na hii ya crossing strategy. Crossing strategy na yenyewe ni nzuri sometimes. Parameter zake lakini zinakuwa ni ndogo, sio 20 kwa 50. Period wengine wanawekaga 10 kwa 15, wengine wanawekaga 5 kwa 20. Kwa hiyo hiyo hapo ni strategy nyingine ambayo unaweza ukatumia kutrade na uka make some easy money. Ila strategy nzuri sana ambayo watu wengi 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 hata wa forex wanaotumiaga ni hii kitu kwa kusubiria price irudi kwenye 20 moving average. Na mimi ndio nayotumia hii strategy ambayo mimi naitumia mara nyingi, sikulazimishi kutumia hii, unaweza kutumia nyingi nyingi nyingi, ila kwa purpose ya hii video kuonyesha moving average inavyofanya kazi, hii ndio inavyofanya kazi, inakuonyesha trend iko wapi. Kwa ukishaweka trend, ukishajua na ukishaweka trend kama sasa hivi hapa kwenye chart ya sasa hivi hapa trend inaonekana kabisa, huyu mtu anaonekana anaenda juu. Umeona price hapa, ingekuwa hapa, ningekuwa natumia hapa, ninge press call. Price imefika mpaka huku chini. Ninge press call kwa sababu 50 moving average inaonekana iko put. Iko juu inaelekea juu. Kwa ninge press call hapa, ninge win, very amazing beautiful win. Umeona price imefika all the way here. Press call imeingia. Very good win. Hapa imefika, ninge press put kwa sababu hii inaonekana ipo chini, inaonekana inaelekea chini. So ninge press put hapa, ninge win. Very good win. Kwa hiyo ni moving average ni trade, ni indicator ambayo inakuonyesha trend inaelekea wapi. Kabla hujaanza kutrade ni vyema kutumia moving average ili ujue trend inaelekea wapi, then you place your trade.
So that is moving average and I am out. Thank you for watching. Cheers. Cheers, betri imeisha.